Hata kuna sanze mmoja mkuu nataka nimpigie simu juu ananitambua.
Okay.
Nataka nimpigie simu nimuulize kwa nini hao masanze wako hao mashenzi wananifuata fuata.
Wamesumbua sana kule chini. Ile kambi ya kule wamesumbua sana mkubwa.
Ni hiyo kitu nimepata habari.
Tuhangaisha. Donga,
Yeah.
uliona ile mzigo tulichukua Kampala mwaka jana?
Hiyo mzigo ilikuwa smart na hiyo job mlipiga Kampala ilikuwa sawa.
Ilikuwa shughuli safi na pia mshahara ilikuwa fiti boss, tunashukuru sana.
Zaidi.
Mshahara ilikuwa smart, tulikula vizuri, maziwa ilikuwa fiti kabisa.
Na mnasema mnahangaika tu, mnahangaika. Mombasa kule tunahangaika, watu wanahangaika huko. Eh? Hata nimewacha huko jeshi.
Kule hivi.
Nimekuja huko, mmesema mnahangaika, mnahangaika nini?
Kule nguri ni mingi bana bana, unajua hadi masansi wa huko wametupeleka mbio.
Masanze wapi hao? Mimi sielewi.
Hao makarao wa huko unajua wanatakanga kila magidhaa kutupeleka teketeke bana jo.
Kina Miriam na wapo,
Bana jo, hadi squad yetu kule hivi wanaiharibu.
kina Bella pale,
Mimi sielewi. Kwani hiyo ni kitu ndogo, mbona mnatishika? Na vile nawatambua nyinyi, mbona mnatishika na hiyo?
Unajua Donga, unajua si hatuna say kule hivi kwa wale wakubwa kule, pengine saa wewe bana uko na say kule, lakini si kule hivi tuko chini, unaona?
Sasa ndio maana nimekuja Nairobi.
Yes.
Wamenifuata Mombasa kote. Wajanikuta. Sasa nimekimbia nimekuja nikuje huku niwaambie.
Najua hawezi kupata.
Msikuwe na wasiwasi na msibabaike.
tutababaika.
Yes.
Alafu nina mchoro.
Mchoro gani boss?
Nataka kila mmoja wenyu akuwe na gari.
Okay.
Ile mzigo ikitokea nikidunga tu hivi.
Yes, nakupata. Mzigo iko fiti.
Usichelewe, yani kidaa kidaa.
Mzigo iko fiti, si ndio iko fiti ras?
Mzigo iko shamba,
Unaona?
Tumeisunda fine kabisa.
ndio.
Sasa nataka mkuwe na gari. Kila mtu na gari yake.
Kabisa. Ndio maana yake tunapenda Donga.
Walai
Donga Donga hapo hivyo kismat mazee. Siku zombo, siku zombo.
zote
Hiyo si naona iko sawa.
Yeah.
Na sitaki tena muhangaike nini nini.
Yes.
bana,
Ndio maana mi najua kazi zenyu inakuwa smart.
Kweli kweli, shughuli yetu kwa safi.
Ndio maana nikimbia nikikuja huku.
Yes.
Nimekuja niwaangalie wazee wangu mko vipi.
Kabisa. Kabisa mzigo lakini usitense, mzigo tumeiweka fiti. Pale hivi hakuna mtu anaweza guza. Pale hivi security tight pale hivi.
mambo shaba
Mambo shavaa.
Nawaamini.
Yes.
Lakini nafaa tupambane.
Yeah, lazima tupambane.
Na mkuwe makini.
Yeah.
Wale mnasema wale hao hakuna kitu hapo. Hala sanze mnaniambia hakuna kitu.
Yeah, tukiona
Juu wamenifuata kutoka kule na hawajanishika. Bado
ala
wako chini,
wajanishika. Sasa mnaniambia mnatishika juu yao. Mnatishika nini? Nini mnababaika?
tusikuwe na wasiwasi kabisa.
Sasa fanyeni hivi wazee wangu.
Yes.
ndio.
Unaona mzigo mnachapa hii. Hiyo mzigo sasa hiyo nataka kuwatengeneza deal na security nataka ikuwe tight.
Yes, security lazima.
Na hiyo security unajua nini? Nataka niwatafutie hata mko na masilaha.
Okay.
Nataka niwaletee silaha. Na hiyo silaha mnakuwa tight. Sasa wakikuja msitishike. Na nikiondoka, nitakapokuondoka wewe ndio utabaki pale.
Yeah. Sawa, pale hivi mambo shwari.
Unangoja hiyo mali, unaangalia na security yao ikuwe tight.
Yeah. Lazima kila kitu kuwe straight pale hivi. Lazima nihakikishe.
Na mambo ya mshahara usijali. Huyu ndio mdogo wangu nitakuwa nikimtumia kila mara hata nikitoka. Juu ninafaa nipange kazi zingine.
Yes.
Si niko tu hapa. Unajua tukikaa hapa wanaanza kuchungua. Unajua nimetoka huko nikaa hata wanasema kuwa wametuma maswali.
Maspy pale bado nilikuwa na sense maspy pale hivi. Unajua kule hivi chini wametupeleka mbio sana hadi sisi.
Sasa inform, alafu msikuwe closed sana na wao.
Mainforma wataja kipata chao.
Juu madhao ni masanzei wanakuja wanakuwa marafiki zenyu, marafiki kumbe wanawachunguza.
Nakupata. Okay.
Sasa hii kitu msikubali.
Kabisa kabisa.
Na hao watu kuna fande fulani. Hiyo fande anaitwa Mary. Anaweza unajua character za masenze.
Nakupata.
Hii
Huyo Afande Mary nimemsikia sana by the way.
anaweza tuma kama Kaslay Queen. Mchunge sana, anakuja mchunguze.
Kabisa kabisa. Lazima tukae rada.
Mkaa rada. Mkiona Kaslay Queen kanakuja msitambue.
Kabisa.
Namaanisha hivi. Msichana yote akikuja kumdanganyilia anajua raha lazima mfanye raha, lakini mnachunguza ni nani mnafanya naye.
Kweli. Kweli kweli.
Focus. Na mkuwa akili, watu akili.
Yeah, sharp.
Lakini mkikuwa tu mjiangukia, warembo wako, lakini kumbe hao ni masanze, maspy.
Maspy.
Kwanza kenye nakwambia hako, unaona hako ndo wanatambua. Hako ndo kanaendanga hata mimi unajua kule kamekuja mahali hata spy, kama spy nimekaona tu lakini kajinijui.
Ala.
Nilikatambua kitambo sana. Sasa mkienda yeah.
Anakuja kama spy.
Anakuja kama spy. Alafu anakuja na raia hivi. Sasa anakuja kumringishia, sasa ni mrembo.
Kumbe chini ya maji anataka
Chini ya maji. Anataka kumsanya.
kutuangusha.
Anataka kumsanya. Sasa nawaambie mkuwe makini.
Yeah, lazima tukae rada, tukae on top.
Kasilikoni kokote kakikuja, msikubali.
Yeah. Hatuwezi kubali.
Anakukulalisha
Na kazi yetu hatutaki wasichana.
Yeah, kweli.
Tutaki wasichana.
Mbugi ni ile ile jamo.
Mbogi ni ile ile tu.
Yeah.
So, mambo ya warembo mimi sitaki.
zote.
Kabisa.
Juu hao ndio maspy sana sana.
Lazima tukae rada, mse yote anakuja kuingia pale, mse yote anatoka, tuko macho mbaya sana.
Na kenye naona wewe nakutafutia mzinga kubwa.
Okay.
Wewe ndio utakuwa naibu yake. In case kitu ki happen huko, mimi ndauliza maswali.
Yes.
Nyinyi wawili.
Yes, nitakuwa on rada.
Hata jeshi natafaa tuongezee jeshi.
Mbogi lazima tuongeze, niko na makamanda wangu wengine wako huko hivyo base. Tunaweza unganisha watu kadhaa bado tuongeze mbogi ikuwe bigi.
Jeshi iko wolipa.
Yeah.
Ni wangapi?
Naweza pata watu around 7 to 10, watu 7 to 10 naweza ongeza.
Unajua nataka nikuache kwa mikono yako.
Yes, mambo itakuwa shwari.
Na kazi iendelee ikuwe sawa.
Kazi lazima inyooke, mambo ikuwe shwari.
Juu mimi nikikaa karibu karibu masanze wakaanza kuspy spy, sitaki kazi yetu iharibike.
Hata kama wanatusumbua mkubwa, lazima pale tuhakikishe mambo iko sawa.
Wewe nakuamini juu hiyo kazi najua na nafikiri utaifanya smart.
Na lazima.
Hii kazi mtaifanya vizuri.
Wala aleko rada safi.
Mzigo lazima ikae safe.
Lakini pia unafaa ukuwe na mzigo. Hiyo mzigo yako inakaa rada.
Mzigo wangu iko shambamba.
Hii kisambamba unakuwa backup ya huyu. Ukiona lolote linakuja wewe unapiga macho. Unambackup. Ile jeshi ingine kitambo jeshi ikuje, wewe unakuwa ushajua spy yako. Na wewe ndio nakupatia kazi ya spy.
Okay.
Uko rada. Ukiingia kwa mbogi hata unaingia kwa mbogi unajifanya mchezo mchezo ni aje rada ikapul.
Kapul pale
Na juu hao masanza wameingia kwa hiyo mbogi. Wameingia kwa hiyo mbogi sasa.
ndio
Sasa wewe ndio nataka kukupa hiyo kazi.
lazima nitawakilisha.
Na nikirudi nitawapea picha ya yule Sande, yule Mary.
Okay. Huyo Mary ndio tunataka sana.
Nitawapatia hiyo hii picha yake. Ile mkimuona tu mkimuona kwa mbali mnaasiliana.
Muhimu huyo si
Kweli.
Na mkilemewa na mbogi, mbogi yenye nafikiri mbogi ya huku si ya iko chini.
Haiko chini, tuko strong kabisa mkubwa. Mambo pale hivi tuko on top of it.
mambo vulai.
Mbogi yangu ile kule chini hatuwezi angusha. Mambo lazima ikae sambamba. Mzigo ikuwe safe.
Nakuamini. Na usini let down.
Siwezi ku let down mkubwa.
Na unajua hata mkinichezea ama mfanye mnanielewa.
Nakuelewa mambo yako.
Mkinielewa mimi na mimi naondoa.
Yeah, nakuelewa mkubwa. Yeah, nakuelewa mkubwa. Hatuwezi kosea hapo.
Na kazi yetu hatutaki story ati huyu unapiga story.
Yeah.
No, sitaki story na watu. Na mkani mnakaa private, mna focus kenye mnafanya chini ya maji.
Yeah, chini ya maji.
Ila hata unaweza kuja hapa, unaweza pata Senda amekuja hapa, hata haelewi kenye unafanya. Uko tu on top. Lakini sasa ukijifanya uko social na hao watu, utaenda ndani.
Yeah, utaangushwa.
Shughuli ni mingi,
Na mbona mimi sijaenda ndani? Nimefanya hii shughuli miaka mingapi?
miaka zaidi ya century
Nimeingiza, nimewapatia, nime select hii timu juzi juzi, unaona bado tunaendelea na kazi.
Yes. Yes, kazi bado imenyoka.
Tunafuka. Na sasa kazi yenye nataka kuchapa saa hii. Saa hii niko around, niko na siku kama 5 hivi. Nataka kwenda kuna jeshi ingine huko Namanga.
Okay.
pale kwa boda.
Kwa pale kwa border. In case tunaweza fuga tuende niende huko. Nikikaa huko kama 7 days ama wiki moja na nakuacha wewe hapa hivi.
Yes.
Kwa hii kambi nakuacha.
On charge. Yes.
Nikikuacha kambi yangu najua nimeacha mtu no.
Yes, kazi lazima ikae ikiwa imenyoka.
Kazi ikuwa imenyoka. Na kule ukiona unashindwa sana hiyo mboki, nitakuletea mboki ingine, huyu anakuwa sniper au wengine wasimjue.
Okay, yes. Yes.
Tunataka kufanya kazi kama makara masande wenyewe.
Okay.
Hiyo sasa nitakuja kwa train. Tuna maspy ngapi? Nataka maspy 4.
Wanne.
Hao maspy wawili nitatoa kwa makarao. Kwenye karao wenyewe tunawatumia.
Okay.
Hivyo ndio tunataka tufanye kazi.
Yes.
Juu niko na vijana huko, masanze wanawanyanyasa sana.
Okay.
Lakini wakiingia kwa hii mbogi yetu najua wako sawa.
Yes.
Wageng.
Tena hata Kichele najua Kichele na tawachenga smart.
Kichele nao si unajua hapo lazima.
Kichele najua wataingiana.
Lazima ichekeshe.
Ya. Mkubwa wewe ukiwa pale hivi mimi najua mambo iko shwari.
Kichele mimi unajua si achili, naachilia tu.
Najua wewe mambo pale ni shwari, mambo shavaa.
Saa kwa hiyo Sanze kuna vijana nimesajili vijana wanne na hao ni maspy.
Mhm. Okay.
Mmoja ni rafiki yake nani huyo Afande Mary.
Ni Afande Mary.
Ni maafande. Sasa ule ndio nitaka tutumie na nitamlipa kichele mzuri sana.
Okay. Okay.
Na ananitambua kazi zangu.
Okay.
So huyu ndio nitaka nilete. Saa anawajua, kwanza anawajua hao, anawajua vizuri sana.
Okay, ni mtu ambaye ako na intel ya majamaa.
Aya, anawajua wote. Sasa mkikuwa naye nadhani mtakuwa na wasiwasi.
Hatuwezi kuwa na wasiwasi mkubwa.
Na tena huyo nini zake nini security yake iko tight.
Okay.
Na akikuwa pale hata nikitoka huku nikienda Tanzania najua niko sawa.
Yes.
Hiyo tulipiga Uganda ilikuwa smart. Nataka tupige ingine ya Tanzania.
Uganda ilikuwa shwari. Okay.
Hiyo ya Tanzania sasa nyinyi ndio mboki nataka nipige na nyinyi.
Sawa sawa. Tanzania tukiingia, bora yake uko.
Hata huko kuna wengine nafaa tutambue.
Okay. Mambo lazima ikuwe on top.
Nataka kwenda kuona manini wangu huko, kuna watu nafanya nao kazi kule.
Okay.
Nataka kuna meeting tunataka tuende tufanye.
Okay.
Tukifanya hapo, si unajua hata mwisho wa mwezi nakaribia.
Yes, mwisho wa mwezi pia ndio hii.
Nafaa nikuje niwaachilie kichele hata nyinyi mfurahi.
Bana jo kichele si unajua.
Kichele mfurahie.
Ndio bado pale kule.
Lakini kabla sijaenda,
Yes.
kuna kitu ndawarusha rusha kama zangu.
Okay.
Mtajinice tu kitambo mngojee kichele. Kuna kitu ndawafurahisha.
Yeah man, yeah man. Ndio maana yake tunakupenda boss.
Inshallah mimi unajua kazi zangu mkifanya smart, mi sina
Jesi.
Kazi ikuwe safi na si bado tumekaa fiti, si ndio?
shada. Hata kule wananitambua. Unaona
Saa hii sasa wenye umetuambia hivyo, mtu yote atajaribu kuharibu kazi yetu, tunaangusha. Mtu yote anajaribu kuleta mchezo,
unaangusha. Usipemereze
Kanyaga shingo.
tunaweka kando.
kanyaka shingo ile yake iende sambamba.
Mipango yetu lazima iende sambamba mkubwa. Yes.
Na katika hii mpango yetu tunapanga na nyinyi hapa.
Yes.
Nyinyi ndio uko karibu na mimi, mnajua kila kitu changu.
Yes.
Hii mbogi ingine ikikuja, nyinyi wako under you.
Yes.
Mimi nikikuja unaniambia mbogi tulikuwa nayo ndio hii, mbogi nilikwambia ndio hii. Na nione train yangu iko sawa, iko fiti. Na hapo sina wasiwasi.
Yes.
Lakini ndaongezea wale niwaambie, wale tu lazima niwaongezee. Watakuja kwanza, wakikuja. Na nilipotoka kule, kuna Sunday mmoja ananifuatilia sana. Na akifika huku huyo Sunday nataka muondoe uhai. Asikue tuangushe.
Tuangushe huyo jamaa.
Si jamani yule dem tunaona.
Okay, yule Afande Mary. Okay, huyo nataka.
Hata nikifika mfahamu mkuu mshamaliza yeye.
Okay. Lazima tukamilishe na tuondoe hiyo kitu. Kitu yote nasimama on our way, tunaangusha.
Mnaangusha. Mimi hata
Tosheki.
Yeah.
inafaa unipigie simu uniambie nishamaliza kazi.
Okay. Yes.
Na mwenye ataangusha ule Fande Mary, mshahara yake itakuwa tabu.
Okay, all right.
Naongezea times 2.
Okay, lazima iende chini hiyo.
Lazima iende chini.
Lazima iende chini hiyo.
Huyo anasumbua sana huyo.
Yes, the mission must be accomplished. Kwa hivyo umesema utatumia picha zake na details ndio tuweze kumtrace, ndio?
Sasa sawa. Huyo hata si mtu mgumu kumtrace.
Okay.
Na ni lady huyo, sijali sana.
Kwanza kama ni mwanamke hawezi tusumbua. Sisi ni wanaume, sisi bana tunajitambua bana.
Hawezi sumbua. Na yoyote mwanamke yote akifika karibu na nyinyi anacheka cheka na nyinyi,
Zaidi.
Yeah.
msikubali ati anamuingiza box mix. Hiyo ni kumharibia kazi.
Yes.
Na nikipata lady mwenye mko naye karibu karibu, hata huyo, hata uko na girlfriend, deal yako ni deal yako.
Unachafua shughuli.
Yes.
Usimuingize karibu na deal yako. Huyo atakuwa msaliti na atakusaliti wewe, utatangulia kukufa na umwache yeye.
Okay.
So hata hiyo demu yako unamweka kwa deal zako, unamweka kando.
Unamweka kando.
Kuna venye mtadili naye huko kiraha yenyu, lakini si kikazi.
Yes.
Masaa ya kazi ni ya kazi.
Masaa kazi ni ya kazi, hata akikuja usimtambue. Juu ukianza kutambua yeye wanaweza kuwa amemtumia pia.
Yes.
Kubwa.
Akikuja pale anakuhanda wewe, na akikuhanda anahanda huyu. Sasa mission yetu itakuwa inaenda vibaya.
Imeharibika.
So unaona mimi sifuatani na wanawake.
Yes.
Ndio.
Wanawake ni kitu mbaya. Ndio maana hawa masanze wanatumia wale wanawake. Wanawatumia. So msi entertain, msijaribu ku entertain.
Yes.
Acha.
Kuna
Shughuli ikuwe ni yetu peke yetu.
Yenye pekee. Hata kama anataka, hata kama mtakutana naye huko, lakini si karibu na kazi.
Yes. Kazi yetu ikuwe chini ya maji kabisa.
Tukipiga chini ya maji.
Hata kuna sanze mmoja mkuu nataka nimpigie simu juu ananitambua.
Okay.
Nataka nimpigie simu nimuulize kwa nini hao masanze wako hao mashenzi wananifuata fuata.
Wamesumbua sana kule chini. Ile kambi ya kule wamesumbua sana mkubwa.
Ni hiyo kitu nimepata habari.
Kuhangaisha
Hata mbogi yangu nimeacha kule, nimefikiria, nimesikia wamehangaishwa sana.
Wamehangaisha huko, wamevuruga mizigo yetu ya kule chini pia wanakuja wakiharibu, wanaweka vijana wetu ndani.
Sasa hii, acha niwaambie sasa hii, hii sasa tunataka tuwakulie, yaani wakuje waone kivumbi sasa.
Hawajui sisi ni nani hawa wasee bana.
Sasa huku najua nyinyi mnajitambua na kina nani.
Tunajitambua mbaya sana mkubwa.
Sitaki mchezo. Na mzigo yenye saa hii mzigo, nataka niwaletee mzigo mwingine hapa. Hiyo mzigo na ukawaletea hiyo sasa, hiyo mzigo hiyo iko na mali. Iko na kichele mbaya.
Nakupata.
Hata mimi nataka kuongea na maclients wangu mbili tatu, hata nipate kichele, hata nyinyi mkule unono sasa.
Nakupata. Kweli mkubwa.
Sasa ni hivi karibuni nataka kwenda boda Tanzania, nikitoka pale niingie Tanzania kabisa ndani. Nikimaliza shughuli zangu pia, najua siku ya kichele itakuwa imekaribia, nikuje na waganja waganja, alafu tena tunaweza nikifikiria naweza rudi Mombasa ama nisirudi.
Yes. Yes. Okay.
Juu kule najua wamefuruga sana kule Mombasa.
Kule wameharibu shughuli kabisa mkubwa.
Sasa ndio wamerudi, unajua tulikuwa huku, wakatoroka wakaenda Mombasa. Sasa wanajua, wanafikiria mimi makao yangu, ndio maana sitaki kukaa Mombasa. Sitaki makao yangu Mombasa. Juu huko watu wenye niliachia kazi, wale feki.
Wanaharibu mambo.
Hao si watu. Hao si watu. Afande Mera anakuja kuwachanganya tu. Wanakubali. Wanawekwa chini,
Na huyu afande Miria ametusumbua sana mkubwa huyu. Huyu tunafaa tumuondoe kwa hizi shughuli zetu huyu.
na akimshinda mniachie mimi. Nitajua nitakapo. Lakini najua wewe hawezi kushinda.
Sisi kwanza tukipata ile mali mkubwa lazima tuondoe ile kitu. Haizi simama kwa njia yetu.
Lazima niwatafutie. Na sasa lazima niwatafutie mizinga. Mko na silaha, silaha lazima niwaletee.
Tutafutie ile mali. Yeah. Itakuwa rahisi.
Silaha nawaletea. Na kama wewe unafaa kuwa na silaha mbili.
Yeah.
Hata wewe unafaa kuwa na silaha mbili. Hao wengine silaha moja moja tu. And then mkifika hapo msionyeshane mko na silaha, lakini wewe nakupea kazi ya sniper juu unajua unacheza fiti. Hiyo kazi ya sniper wewe ndo unaangalia wenzako, wewe ndo unabaki hapo unasoma rada.
soma rada
Hivyo ndio nataka. Tukimaliza hii show, tunataka tukimaliza hii shughuli tunafanya, tunafaa tuingie kwingine.
Yes.
Na hiyo tunaingia hiyo sasa ni kali. Hiyo kali, hiyo sasa unaona nimewaahidi magari.
haraka fast
Yes.
Kila mtu anafaa kuwa na yake. Zitakuja, eh? Zitakuja kwanza nyinyi watu wawili zitakuja mpya mpya.
Direct comport.
Mwenyewe unaraua karatasi mwenyewe.
karatasi pale zero
Unaingiza kifunguo mwenyewe.
Ala.
maili
Zero mileage.
Zile maili.
bana
Na zile za kukimbia, zile
Speedometer icheze to 60.
siku zote
zinakimbia sana, zile zinakimbia.
Nakupata.
Tukioko hiyo sande chini, hiyo sasa hiyo ndio inakwenda.
Yeah.
Kwambia mzigo unafaa uwe ufike mahali. Sasa wewe sasa ndio kila kitu.
Lazima ifike.
Wewe ndio unafaa
Mm.
kadere
ukue kandere kila mahali nikikutuma unaenda.
Kweli.
Sasa ukienda wewe unabaki basement. Wewe nakuchukulia kazi mzigo.
Kweli kweli.
Hizo magari lazima nimletee.
Kabisa.
Hiyo ndio zawadi nawapatia. Hiyo ndio kazi nataka nimfanye, mfanye kazi yenu kwa bidii.
Ah, thanks mkubwa, thanks mkubwa. Thanks mkubwa.
Na kazi ukifanya na ukifanya kazi kwa bidii.
Yes.
Kuna jambo lingine.
ndio bosi
Hii mzigo nimewaficha sana, lakini itapaswa niwaonyeshe. Tumtambue ni kazi gani tunafanya.
Ni kweli mkubwa.
Si ati mseme tu mzigo mzigo na mjue kazi tunafanya.
Kweli
Lakini itabidi ndawaonyesha. Na hii mzigo nikaonyesha, anakuandaa kabili kwa mikono yako, wewe ndio utangoja hiyo.
Yes.
Sheria ziko kwako.
Yes.
Lazima ndaonyesha mzigo. Sawa?
Sawa sawa mkubwa.
Sasa itabidi twende nikuonyeshe mzigo. Na yeye nikikuonyesha mzigo kama ambapo nitakuwa nimetoka, wakikufikia unipigie haraka sana.
Yes. Yes.
Na hiyo mzigo nikiwapatia hiyo mzigo tunabadilishana. Kuna kitu tutabadilishana nao. Hiyo mzigo exchange, na hiyo mzigo hizi end free.
Okay, itakuwa exchange.
Kama wakikataa kukubaliana na matokeo yetu, risasi ina nyuma.
Yes. Tunaangusha.
Watupembeleze yetu pembeleze. Wakikubalia matokeo tuwapee chao.
Either watupatie chetu, tuwapee chao.
Wakikataa tuwapatie Kaisari.
Ya Kaisari kabisa mkubwa.
Kaisari. Hivyo ndio tutani.
Venye umesema ndivyo tunafanya mkubwa.
hivyo hivyo
Hiyo sioni tatizo likikuwa hapo.
Hakuna tatizo.
Mwenye anafanya upingamizi kwa hata ukiona mwenzako analeta uchochezi, mimi sheria zangu ni Hata mbogi ikileta shida, mwenye analeta shida huyu anakuta double cross chini.
Yes. Mkubwa, sasa ukituachia kazi hivyo, lazima tuhakikishe imeenda venye umesema. Kila kitu ikuwe on the spot.
So, mnaona mimi sikwangi karibu karibu, ni mbali mbali kutembea.
Najua mambo yako, yeah.
Farova.
Sasa ni huko nikienda ndio kichele kinakuwa sawa, lakini kaa humu humu hata inangojea maclient tutakuta humu humu, na unajua nikitoka mimi niko na macho ingine, macho ingine.
Kabisa. Kweli.
Hawa maafande wakikuja nawaambia wamefika, wamefika, lakini pale nakwambia kazi ilinifanyisha kule Mombasa kazi mbovu sana, wamenipeleka hasara, hasara wamenipeleka, sitaki hiyo hasara ipatikane.
Umefika. Yes.
Hii hasara ipatikane huko. So kwa hivyo mimi niko karibu kuonyesha mzigo, na nikionyesha mzigo nitakapoenda wewe ndio kwanza.
Okay. Everything iko poa.
Unasikia?
Mambo shava.
Wewe ndio msaidizi wake.
Okay.
Sasa nataka nionyeshe mzigo, tunaweza enda nionyeshe mzigo.
Okay. It's alright.
Okay.
Na nimewapatia sharti, watakapofika wasipoleta furugu, mambo ni mangapi?
Mambo ni mawili.
Nikiwapigia simu ni mimi nawaambie exchange. Kama hakuna exchange, mpatie Kaisari yake hapo hapo tu, na hakuna kubembeleza, na usingoje.
Hakuna story mingi.
Hakuna sehemu.
Either exchange ama
Kaisari, mtu apewe Kaisari. Sawa?
sawa sawa mkubwa.
Baridi. Naweza onyesha mzigo.
Sawa sawa.